Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Tuko na Gigy Money. Tupo na Gigy Money, Gigi Pesa. Ni moja kati ya msanii naye ambaye Gigi, mambo vipi?
Jafari, mimi sina ua.
Umeona?
Njoo kwenye gari.
Unaweza ukazungumziaje hii katika serikali hii yetu ya John Pombe?
Vijana kama vijana sasa hivi ni wakati wa kufocus na kusapoti wakubwa wetu, kwa sababu nchi kama ipati support kutoka kwetu hawawezi hata kufanya kazi kwa ajili yetu pia, sababu sisi tunaonekana zaidi, muziki inatutambulisha sehemu kubwa, kwa sababu hata ukiangalia Magufuli sio rais tu, ni famous president tukiongea duniani, hata akiongea kitu kina trend. Kwa hiyo mimi pia na trend, kwani simsupport baba yangu mzee Magu, mzee Magufuli kabisa, na ni rais kapita, wewe kubali usikatae, kashapita. Mimi nikiingilia jambo ujue linaenda. Namkubali.
Na tumeona hadi nywele, nguo, nini zote ni kijani.
Yaani inachofuata hujui vya ndani ni nini? Yaani kila kitu nimevaa kijani na njano hapa, sielewi.
Mule mule. Na maana Gigi bwana ni mmoja kati ya msanii ambaye muda wote unang'aa, yani mzuri, yani uko pale pale. Hii inasababishwa na nini? Mbona unazidi kuwa mrembo zaidi?
Distance sasa mnipe na mimi mniachia.
Ni distance kidogo corona. Kitu gani zaidi ambacho kinasababisha Gigy Money anaonekana mrembo kila siku?
Kujipenda, kujitunza. Sio Gigy Money msichana. Meaning of kuwa mwanamke ni kujipenda na kujitunza. That's
Lakini kuna wengine hao hivyo. Mastaa wengine yani akisha nini.
sio ustaa ni pesa. Unajua ustaa sio kuwa na hela. Na sio kila mtu ana hela. Kwani wewe kaka una nini?
Ndio.
Huyu bubu mimi nitaniua nyie.
Bwana.
Mapenzi lakini. Kwa hiyo msichana wote inabidi ajipende. Uwe star usiwe star, kujipenda ni mali yako.
Ndio.
Yeah.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambazo zilikuwa zikizungumziwa hapa karibuni ni wewe na Nandy. Kwa kifupi, unaweza ukazungumziaje hichi kitu ambacho kilikuwa kina trend na kuhappen sana kwenye baadhi ya media mbalimbali na mitandao ya kijamii?
Halo?
Naona Gigy Money anaongea na bibi wake hapa.
We, usiniambie.
Bana, naona Gigy Money anakimbia swali ambalo nimemuuliza, labda nilibadilishe kidogo.
Sidhani kama nahusika na mtu unayemwongelea na naweza kumwongelea. No comment.
Labda kuna kitu gani ambacho kiko tofauti hapa?
Kaka, yani nitakuchefua.
Labda nani, umeona juzi kati aliongea
Jamii inatosha.
bwana Gigy Money huyo naona amemind kidogo baada ya swali kumuuliza kuwa zito. Swali limekuwa zito. Gigy Money amemind kidogo. Sasa Gigi, tunafanya nini ku Bwana msanii wa muziki wa Bongo Flava Gigy Money amekimbia swali ya yeye na Nandy. Unajua ni moja kati ya msanii ambaye hapa karibuni amekuwa ameongea vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Nandy kama kumharibia dili yake hivi. Kwa hiyo leo nimejaribu kumbananisha lakini ameonekana kama kumind fulani hivi. Hakuweza kufunguka vile ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa nikimuuliza kwa aina hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya msanii pia ambaye ana vibweka vingi sana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo moja kati ya kitu cha muhimu zaidi ambacho Gigy Money hakutaka kufunguka. Yeah, sasa ili mradi uwe member namba 1 wa channel yako namba 1 mjini. Fuatilia update zetu kila time, lakini Gigy Money amekataa kufunguka. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yake na Nandy? Lakini juzi kati umeona Ebitoke amefunguka hapa karibuni kwamba mambo fulani hayako poa hivyo. Kwa hiyo fuatilia channel yetu upate update nyingi zaidi. Mimi naitwa Steven Ngovi Ngovi the Don, mnyama mkali. Asante.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.